Nini ambacho ulikwenda kukibadilisha kimekupa walau alama moja kwenye hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Sokoine?
Katika mbinu niliwaona Mbeya City kwenye power wako vizuri sana kwa sababu walikuwa wanapiga mipira mirefu kila wakati. Lakini ukiangalia timu yangu mimi inaweza kudominate. Kwa hiyo nilivyoangalia nikafanya substitute ya watu wawili ambao yani wanao uwezo wa kufanya hiyo 1v1 kwenda kwenye eneo la mpinzani wangu. Na walifanya kile ambacho nilichokuwa nakitaka na umeona hata goli ambayo tumefunga tumepita katika staili hiyo. Naam.
Hii alama moja inatoa tafsiri gani kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuata, kocha?
Ukiangalia timu yangu ilikuwa na ina matokeo mazuri hapo nyuma, lakini kadri tunavyoenda sio kazi rahisi kuweza kupata pointi moja kwa Mbeya City. Mbeya City ni timu kubwa sana, lakini vijana wangu wamejitolea na wamezingatia kile ambacho nilichowaambia, tumeweza kupata alama moja.
Bao zuri sana, pasi zilipigwa nyingi kwenye bao la kusawazisha lile. Pengine kijana wako umemwambia nini baada ya bao lile, ama hujapata fursa bado ya kuongea naye?
Yani niliwaeleza ni wakati nilivyoenda katika changing room nikawaambia tunatakiwa tucheze mpira wa aina gani ili kuweza kuwabiti Mbeya City. Mbeya City sio timu ndogo, Mbeya City ni timu kubwa ambayo yani ukiangalia mafansi sasa hizo wanaondoka kwa huzuni, walitegemea kupata pointi tatu, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo, na mimi kupata alama moja katika away yani ilikuwa kazi rahisi, na nashukuru sana vijana wangu wamejitolea na niwapongeze kwa kazi ambayo wameifanya.
Kila la heri coach.
Asante sana.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.